Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
The real Paula.
Paula wa Kajala bwana. Paula naona amewajibu wale wote ambao wanamsema kwa mabaya kwamba wao ni mtoto sijui aina gani, mara ameanza kujua wanaume mapema sana, mara ni mtoto ambaye sijui amelelewa vibaya.
Yep. Shindikana. Sasa kwa mfano kama Diva, nani Mange Kimambi asema mahusiano ya aliwahi kutembea na Harmonize mwaka 2018. Kwa hiyo tukasema kwamba 2018 kama sivyo miaka 19, kipindi kwa miaka 16. 16 maana bado ni mdogo.
Mtu mmoja anasemaje kwa 2gether hapa? Mwanafamilia wa 2gether anasema kwamba, niliona comment ya mwanafamilia 2gether moja anasema kwamba mtoto akianza kuwajua wanaume wanasema hata umshauri nini, wanakuwaga ni watu ambao hawasikii na wanakuwaga yani wanadharau tu.
Okay. Ila wanasema kwamba kikomo chao ni mimba.
Kikomo chao?
Akishapigwa mimba jeuri yote inaishia pale. Alafu mara nyingi sana wa hivyo. Unajua hivyo, unajua kuona wale madada ambao wanapenda sana wanaume sana sana, alafu wanajikuta wenyewe wako special. Alafu sasa akishapigwa mimba anaishiwaga soko. Yaani anaishiwa soko afu watu wote wanaume wanajikataa, akasema tayari hapa ameshaishiwa mchezo. Kwa hiyo maana kikomo cha mwanamke wa hivyo mwenye kujishebedua sana waga ni mimba tu. Akishapigwa mimba na wajanja ndio waza kumtania yeye, wajanja wameshakujaza. Hauna ujanja sasa hivi mjini, umeishiwa kila kitu. Na wanaume wanajikataaga yani. Na
Lakini sasa hivi kwa mastaa kuzaa sio mchongo.
kurudi kwenye fomu wengine waga wana panic kabisa, wanaweza kurudi kwenye fomu kashindwa kabisa kurudi kwenye fomu ilivyokuwa mwanzoni. Ukabaki tu sema ah, kwa huyu jamaa huyu alikuwa ni mkali huyu, alikuwa ni hatari sana huyu. Lakini ndio ishaishiwa hivyo. Hata kama kwenu kidogo mko mnajiweza, sometimes kurudi kwenye fomu kama ilivyokuwa mwanzoni inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo bana kina Paula kama kweli kaanza na miaka 16 kama alivyosema nani Div nani Mange Kimambi kwamba 2018 ndo alimtongoza Harmonize alitongozwa na Paula. Kwa maana yake ameanza mapema sana. Kwa hapo ni Harmonize. Je, wengine wale wanafunzi wenzie tunakuta ni kitambo sana. Kwa hiyo ni mzoefu. Lakini ni kawaida, sio yeye, tusimshangae kwamba eti ndo wa kwanza miaka 16. Kwa sababu nakumbuka mimi nimesoma shule ya msingi, kuna wadada walikuwa na tabia za hivyo. Bado wapo shule ya msingi kuna mdada ambaye mbona huyu anaonekana pigo zake ni za hatari sana. Lakini
Mamake mwenyewe amemzaa na miaka 20.
alikuwa na miaka 20. Ya miaka tena
Tena 20 hapo maana yake tumempa kwamba mamake asivyo na miaka 39.
39.
Maana yake kama hajafikisha 39 labda tuseme ana 36. Maana yake alimzaa na miaka 18, 17.
Kwa mzaa hata 18, 17. Hatari kawaida kumbe.
Kawaida hiyo.
Ya sure kawaida tu. Sio tusishangae sana kwamba miaka 16, hapana. Kuna watu mimi nawafahamu kabisa, mtu mwingine, kuna watu ambao hawajasoma, labda hata hajasoma hata shule ya msingi, wapo hivyo miaka 14 kutakishaolewa. Miaka 11, 13 ukushangaa ashaanza mambo kama hayo. Kwa hiyo ni kawaida, lakini
Sasa Paula hapa amekuja na kuandika kwenye Insta story yake huu ujumbe kwamba judge me all you want, kwamba
ni hukumu unavyotaka.
ni hukumu vyovyote vile utakavyo. Lakini mimi sizuriki, but I'm not affected.
Okay.
Kwamba lakini sizuriki wala siathiriki kwa chochote.
Kwa chochote
So anasema kwamba ukosefu wa usalama ni ugonjwa mkubwa sana.
salama.
So get well soon. Kwamba wewe unayeteseka na maisha ya kwangu, huo ni ugonjwa mzito sana, ni ugonjwa mgumu sana, ni ugonjwa mkubwa sana.
Na maisha. Okay. Unajikuta unakuwa una amani moyoni kwa sababu ya maisha ya Paula.
So anakuambia pona haraka.
Okay. Amewajibu kwamba mnavyojisikia kwa chochote, mimi sijisikii hivi.
Kwamba endeleeni kunihukumu vyovyote mtakavyo, lakini sizuriki.
Yaani yeye mambo burudani.
Sema sasa vitu kama hivi anavyokuwa anaviandika mtoto kidogo vinaleta pia watu wanazidi kumuona kwamba mtoto mbona kama hajalelewa vizuri, sijui nini nini, anaonyesha jeuri, sijui nini nini.
Kama bado anaonyesha jeuri. Kwa hiyo kasema kwamba vyovyote mtakavyomsema, kwa sababu naamini na yeye amesha, kama ni kusemwa kasemwa sana.
Kwa maana yake mkirudi tena kwamba oh, mtoto sijui mbaya, ana jeuri sana huyu mtoto sijui nini nini, tutaona sijui nini, ndo anarudi tena hapa hapa kwamba ni judge vyote utakavyo, lakini si affectiwi.
Mtakavyojisikia, yani vyovyote, yani kitu chochote mimi sipunguki. Ndio maana watu walikuwa wanamuongea alafu anaposti moja ya kucheka, maana yake yani anachukua tu kama kawaida, yani yeye hazuliki chochote, hapungukiwi chochote, anakula bata, yuko Dubai, Tumemwona mara ipo shopping Dubai kule, anakuwa ameenda na wapo na mama yake. Kwa maana yake nyie mnaongea, lakini maisha yanaendelea kama kawaida, hapunguki kitu chochote, anakula fresh, analala, anafanya kama ni mishe zake, kama ni mchongo anafanya zinaendelea, zina tiki fresh. Nyie mnaongea, mnafanyeje, mnafungia kile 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 iko fresh, hawazi chochote. Amewajibu.
Amewajibu bwana, sema anali mtu ambaye kawapeleka Dubai ana pesa.
Of course, kwa sababu
Maana unaambiwa hata kwenye ile hoteli ambayo amefikia inatumia dola 500 kwa siku, si chini ya dola 500 kwa siku.
ya si chini ya dola 500. Kwa maana kwa siku kama dola 500.
Maana ile milioni ile one day nta hela pale tu M moja na ushe, milioni 1 na ushe.
Milioni 1. Kwa mpaka sasa hapa
Siku ya pili milioni 2 na ushe, siku ya tatu milioni 3 na ushe, siku ya nne milioni 4 na ushe.
mpaka sasa hapa kwa muda mshafika sema karibia kumaliza wiki moja. Kwa sasa hivi kwanza sema
Anaelekea kwenye milioni 10.
Wana pesa. Lakini hivi hizo hoteli za hivyo inakuwa tu ni kulala tu au una kila kitu, una msosi nini nini mazagazaga yote nini.
Kila kitu, chakula nini, mazagazaga manini, labda tu kama unataka vitu vyako vingine sasa, kama nguo sijui nini, lakini chakula nini, kila kitu, malazi pale pale.
Okay. Utakwenda shopping wewe mwenyewe. Okay. Tena unaamshwa yani. Unaamshwa, amka.
Au unapigia ukiamka joy ku
Unawapigia. Unaweza ukahisi njaa. Unajua kuna mwingine unaweza kusema sijisikii kula, lakini wakakuletea chakula muda umeshafika. Au unaagiza, unaoda.
Unawataarifu, unaagiza pale, unaoda pale bwana, chumba namba ngapi?
Nataka niletee mandazi matatu.
Nahitaji cocktail ya baridi na nahitaji sambusa kwa mbali nini,
Unapiga simu. Sawa sawa. Okay? Kwa maana sasa ana pesa.
vitu kama hivyo. Ndugu yangu, tembea.
Au unaona kwenye movie za Kikorea. Sawa, mimi najua unaangalia kwenye movie za Kikorea ndio maana nataka kunyoshea na hujawahi kufanya kitu kama hicho.
Tembea.
Tunaendelea na Kajala na mtoto wake Paula. Kwa maana yake ni pesa nyingi sana. Kwa mwamba atakuwa na hela.
Pesa nyingi sana.
Yaani ametenga hata milioni 200 kwamba mkaspendi. Sasa kawaida kwamba
Mpunguze mawazo kwa sababu naona nchi inawashambulia sana.
kwa niki shilingi ngapi inaweza katosha mkakaa mwezi mzima? Labda hata milioni 100 haiwezi katosha. Taongeza itakuwa milioni 200. Kwa maana yake watu wenye pesa, yani ana pesa za ambazo sijui nitafanyia nini. Yaani unajua ushaona maisha hivyo, ushafikia level kwamba unakuwa na pesa ila hujui nitaifanyia nini hela. Sasa hela hata sijui nini, sasa ninunue nini? Mbona nimeshanunua magari ya kutosha?
Anapatikana Kajala na Paula pale.
Anapatikana sasa mwanamke ambaye kidogo sema da, nipate mwanamke wa kupunguza pesa zangu. Kidogo atakuwa anatumia pesa vizuri sana, anakula sana. Watu kama hao ndo wanatakiwa sasa kwa wanawake wanapenda wapate watu wa hivyo.
Kweli.
Lakini sisi ambao chuma ulete hatuna hata mia mbovu hapa, changamoto. Mwanamke utalia mno, utamlilia mno kumpata, inakuwa ni mgogoro.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sita pita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.